Maybe hiyo si umetoa bila kutarajia. Maybe haujui sababu ya kutoa ile 1,000. Unaona? Hauna sababu. Lakini juu umeitoa, maybe Mungu atafungua milango nyingine, unaona?
Ukienda kanisani uko na 1,000 na 100 kwa mfuko, unataka utoe 100 sadaka, alafu ukosee utoe 1,000. Unaweza ambia pastor akurudishie ama utawacha hiyo?
Ah, ngumu hiyo. Wacha pasta akuwe na hiyo 1,000. Itaomba itapata ingine.
Hiyo pesa ilikuwa ya matumizi nyumbani, fare ya kwenda kazi iko hapo, kila kitu iko hapo, alafu ubaki na 100 peke yake ya kusurvive wiki mzima. Unaona kwamba itakuwa tatizo kweli?
Hapana. Itakuwa tatizo lakini itabidi tu isha happen, isha happen. Sasa hakuna kitu unaweza fanya, isha happen already. Huwezi ambia pasta akurudishia tu upate ya chakula ama transport. Una assume tu ni kama imepotea. Unaachia pasta akule hiyo pia.
Pia afurahie.
Unabaki afurahie pia.
Lakini wewe moyo wako utakuwa unauma, si ndio?
Moyo itauma.
Haya, na ukienda kanisani uko na 1,000 kwa mfuko na 100 ya kutoa sadaka, ushutukie bahati mbaya umetoa 1,000 ukawacha 100, unaweza fanya nini?
Siwezi omba tena. Hiyo ni mpangilio ya Mungu, maybe alikuwa anasema nimtoe. Nikishatoa 1,000 maybe Mungu atafungua baraka nipate more than hiyo 1,000.
Lakini haiwezi kuuma.
Haiwezi.
Haiwezi, kwa sababu hiyo imekuwa na matumizi yake na 100 tu ndio umesema ya sadaka. Kwani haiwezi kuuma popote?
Haiwezi niuma. Mungu atafungua njia.
Na mbona hukupanga tu utoe 1,000 uache 100, na ukapanga kutoa 100 ukawache uache 1,000?
Ilikuwa na manini yake, kazi yake.
Haya, ukienda kanisani uko na 1,000 mfuko huu uko na 100, alafu ukosee utoe 1,000 na ulikuwa unataka kutoa 100, utaambia hata pastor nini?
Na ndawaachia tu hiyo pesa.
Huwezi ambia pastor arudishe pesa.
Hapana.
Umekosea kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ya matumizi ya nyumbani na hauna lolote, hiyo ndio pesa yako ilikuwa na mbele na nyuma.
Nitampatia hiyo juu kama Mungu ameamua hiyo iende kwake, nitaamua tu iende hivyo.
Lakini utafurahia ama utakuwa na kikwazo?
Sitafurahia juu sikuwa nimepanga hivyo. Lakini itaniuma, lakini itakuwa tu ishaenda sasa.
Itakuuma. Ishaenda hiyo. Ukienda kanisani unataka kutoka, uko na 1,000 kwa mfuko na 100 upande mwingine. Unataka kutoa 100, ushutukie umetoa 1,000. Unaweza fanya nini?
Ndamwachia tu lakini itaniuma pia.
Itakuuma.
Eh.
Unasema kwa nini? Huwezi enda kwa pastor useme rudisha.
Ai. Labda niendee pasta kando.
Umwambie pastor, hapo nilikosea, nilikuwa nataka kutoa 100 na nimetoa 1,000. Unaweza nirudishia?
Eh, naweza mwambia. Eh.
Na atakupa ama hata kwa 100?
Anaweza nipea na pia hata niamini vile.
Kwa sababu haukuwa umeweka alama.
Eh.
Na ukienda kanisani uko na 1,000 kwa mfuko, upande mwingine pia uko na 100. Ushutukie umetoa 1,000 na ulikuwa unakusudia kutoa 100. Unaweza fanya nini?
Kama nimetoa 1,000 na nilikuwa nataka kutoa 100, ni sawa, nitatosheka tu kimoyo nimetoa, lakini ni ile nitakuwa ninasemaje, kama nilikuwa nataka kutoa hiyo, nimetoa hiyo thao bila kutarajia, iende ikasaidie mahali ingesaidia. Unaona?
Lakini utanungunika.
Nitatosheka.
Au hiyo kitu haiwezi kuuma.
Sitaumika, nitatosheka moyo.
Lakini kwa sababu hiyo pesa ni ya matumizi ya nyumbani, labda ulikuwa unataka kulipia mtoto kwenda ya shule, unasema wewe utalipa tu hiyo 100 ama lazima utaumwa mahali fulani.
Sitaumika kwa sababu unaona kama umetoa ile 1,000 na ulikuwa na 100, maybe hiyo si umetoa bila kutarajia. Maybe haujui sababu ya kutoa ile 1,000. Unaona? Hauna sababu. Lakini juu umeitoa, maybe Mungu atafungua milango nyingine, unaona?
Ukienda kanisani unataka kutoa, uko na shilingi 1,000 kwa mfuko, uko na 100. Unataka utoe sadaka ya 100. Iwe bahati mbaya umetoa 100, 1,000 ukasahau 100. Unaweza fanya nini?
Naweza toa tu. Eh.
Haukuwa umejua, lakini hiyo ilikuwa ya matumizi. Utafurahia ama utaona kwamba kuna mambo magumu hapo?
Nitafurahia. Eh.
Utafurahia useme, ai Mungu, nilikuwa nataka kutoa 100 na nimetoa 1,000. Asante Mungu, utapika asante.
Nitapika asante.
Haya, na ukienda kanisani uko na 1,000 kwa mfuko, uko na 100 pia. Ulikuwa unakusudia kwamba utoe 100 na bahati mbaya ukatoa 1,000. Unafanya nini?
Hapo mi hiyo maneno taachia Mwenyezi Mungu juu huwezi dai. Huwezi rudi kwa pastor mwambie nipe change.
Huwezi ambia pastor, tafadhali nilikuwa nilikosea kidogo, naweza rudisha 1,000, nilikuwa nataka kutoa 100.
Siwezi, itabidi nipambane na hali yangu juu hiyo pesa imeenda kwa Kaisari, ni ya Kaisari. Ya Jehova ni ya Jehova. Hivyo.
Lakini haiwezi kuuma mahali.
Itaniuma, but nishatoa. Nitaenda kutafuta ingine watoto wakule kule nyumbani.
Sasa umeenda kanisani unataka kutoa sadaka, uko na 1000, uko na 100. Wewe bahati mbaya ulikuwa unataka utoe 100 na utoe 1000. Utafanya nini?
Si nitatoa.
Umetoa, utatoa tu. Lakini hauko unakusudia. Hiyo kitu haitakuuma.
Hapana.
Utapenda, utasema tu mambo iko sawa.
Eh.